Mtaani kabisa. Karibu Kamanda Muliro katika kuzungumzia hili. Kwa kuanza, tuanze kuhusiana na swala zima la usalama. Hali ya usalama katika jiji letu la Dar es Salaam inakwendaje?
Kwa kifupi sana, hali ya usalama katika kanda yetu maalum ya Dar es Salaam imeimarika sana. Imeimarika sana kwa sababu tukizungumzia kanda maalum ya Dar es Salaam tunamaanisha mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, mkoa wa kipolisi wa Ilala, lakini tunao mkoa wa kipolisi wa Temeke. Sasa maeneo yote yale majukumu makubwa ya kisheria, ukiangalia ile sheria ya polisi ambayo imeliunda jeshi la polisi, ambalo pia sheria ile iko katika moja ya ibara ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya jukumu kubwa kabisa la msingi la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika miongoni mwa watu na mali zao zinakuwa zinalindwa. Sasa unaimarikaje? Ni kwa kuzuia vitendo vya kihalifu. Unazuiaje? Wewe sasa ndio umefundishwa kwamba uhalifu unazuiwaje. Ikitokea bahati mbaya vitendo vile vimefanyika, basi jukumu lako sasa ni kuingiza idara ya upelelezi kuchunguza kwamba vitendo vile vimefanyikaje, lakini pia kuwakamata wahusika ambao ndio wahalifu, kuhakikisha kwamba ushahidi wa kutosha unaoweza kuwaunganisha na makosa walioyatenda unapatikana, na shauri lile kulifikisha kwenye ofisi ya mashtaka ambayo nayo ina jukumu la kuchambua, na ikiona kwamba kuna ushahidi unaoweza kusababisha wakatengeneza mashtaka dhidi ya wahalifu, basi wanatengeneza mashtaka na yule mhalifu sasa ndio anapata tiketi ya kuingia kwenye mahakama za kisheria.
Lakini sasa matukio haya ya uhalifu yameongozana sana sasa, yani mpaka mtu unakosa hata amani na huelewi, yani unasikia tu mara hili limetokea, hili limelipuka. Kama jeshi la polisi mmepokeaje haya matukio na mnafanyaje?
Kwa wale ambao wamepata fursa ya kusoma moja ya masomo ambayo yanashughulika na sayansi ya kuwaangalia wahalifu wanavyotenda vitendo vya kihalifu, vitendo vya kihalifu vinatokana na nini,